Mimi naitwa Amida Kisumo, ni mkazi wa Mwatulole. Jamani, kwa kweli naomba serikali mtusaidie, maji yatatuua, mtuwekee mitaro. Mitaro imejengwa pale, lakini inamwaga maji sehemu yetu. Maji yameingia mpaka ndani, hatuja kufanya kitu chochote, tunakaa ndani tu, hatuna kitu chochote. Naomba serikali tusaidie jamani, tunateseka. Mnapotuona tumesimama hivi, ndio hivi mnapotuona ndugu zangu. Yaani mvua ya leo imeanza kunyesha usiku mpaka imekesha, inanyesha mvua. Tumekinga maji mpaka tumetosha. Sasa hivi unapotuona hivi ndio tuko hivi, tunahangaika na maji jamani, tusaidie serikali. Tutakufa. Ona, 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 ona. Ona maji kwa jamani, maji mpaka ndani imefika mpaka ndani. Tusaidieni serikali jamani, tutakufa na maji. Hatuna, mtupe msaada jamani. Tunaomba mtusaidie jamani. Yaani kwambia, yani sina hata chakula humo ndani. Sina hata mkaa, sina hata mwelekeo. Maji yamejaa mpaka ndani. Mifugo yenyewe unaziona ziko hapo. Tumehamisha kwenye hii nyumba kwenye baranda hapo. Maji yameingia mpaka ndani, hamna pa kulala.
Hapa kabla ya mtaro huu mpya kujengwa, maji haya hayakuwa na historia hii kwa miaka ya hivi karibuni, labda miaka ya nyuma sana. Lakini baada ya mtaro huu kujengwa, sehemu ambako maji yalikuwa yanaweza kupita kugawanyika yakawa hayana tena sehemu ya kugawanyika zaidi ya mtaro huu ambao upo hapa. Yanafuata maelekezo yalivyoelekezwa na mtaro. Lakini mwisho wa siku kule mbele kule maji hayaendi, yanamwagika kuja kwenye makazi ya raia huko. Unaona? Huo mtaro ulivyotengenezwa, ulitengenezewa mazingira maji yatoke kwenye makazi ya raia yaingie ndani ya nini? Ndani ya mtaro. Lakini matokeo yake mtaro una overflow, maji yanarudi kwenye makazi ya raia. Maji ya visima, maji ya vyoo mpaka dakika hii ni kitu. Haya maji unayoyaona mwandishi, haya hakuna maji hapa, maji yako mtaa wa pili kule. Maji ni mengi, hakuna nyumba imesalimika, imeachwa bila maji. Hiyo ni mvua ya leo tu, haijulikani mvua itaendelea baadaye au kesho na kesho kutwa. Manake watu hawa hawatakuwa salama. Bwana afya, aidha tuseme daktari wa mkoa angeshuhudia hii. Manake ni kwamba leo, kuanzia leo watu wanatumia maji mchanganyiko ya maji choo na maji ya kawaida. Hawa watu wana usalama kiasi gani?
Mwanzo kabla mvua hazijawa nyingi, hali ilikuwa ni nzuri kidogo ya kati, kwa sababu maji yalikuwa hayapo mengi. Ila baada kadri ya mvua zilivyoendelea kunyesha, basi yale mabwawa yakazidi kujaa maji, maana yakakosa pa kwenda, basi yakawa yamevuja na yakaelekea kwa wananchi. Ila mwanzo palikuwa na hali nzuri, palikuwa hapana shida, palikuwa hapana shaka sana. Changamoto ni barabara ya pili. Barabara ya pili, mtaa wa pili pale ndio kuna barabara ambayo ni mbovu, ambayo huwa inatunza maji na vile vile huwa ina mashimo ya maji ambayo wenyewe hata mazalia ya mbu yanakaa pale, kila kitu kinakaa pale. Kwa sababu ile barabara haiko salama wala hata huwa haipitiki. Na hiyo ndio inavujisha maji kutoka katika sehemu husika kuja kukusanyika pale na kusambaa. Kwa hiyo maji hayana sehemu elekezi yanayotakiwa yaende.